E bwana, bado tunaendelea kupata kujua mengi sana na wasanii kama unavyomuona dada pia hapa, naye pia ni msanii, atatueleza mawili matatu kama tulivyopata kwa wengine. Atatuambia na yeye pia, kila mmoja anakutana na vitu vyake na vitu vingine kibao, atatuambia kupitia Sadi TV Online, utaenda kujua mambo mengi. Dada, mambo, habari yako?
Poa. Safi zako.
Salama. Msanii nani tukujue kwa jina?
Mimi naitwa Aisha, almaarufu kwa jina la kisanii Aisha Mapozi @yahoo.com.
Aisha Mapozi.
Ndio.
Anaonekana Mapozi, hauna baya.
Haya ndio hivyo.
E bwana, vipi safari yako ya sanaa mpaka sasa hivi umefikia wapi na umeanzia wapi?
Safari yangu ya sanaa ni muda kidogo, japokuwa sijaonekana sehemu nyingi na kupata nafasi ya kuonekana hapa na pale, lakini ni muda kidogo nimeanza safari yangu, ila sijapata tu mafanikio ya ku shine.
Ndio ya kuendelea au ni kutokana na haya masuala ya ubaba na umama?
Yeah.
Maana kuna wababa hawapendi kuwaona watu wanafanya hivyo vitu, huenda labda kakubroke.
Hapana. Wapo wababa kama hao, japokuwa sisi nyingi tumeolewa na familia zetu, changamoto kama hizo zinaweza zikawepo au zisiwepo, lakini kwa namna yangu mimi najitahidi sana kupambana ila mimi nitoke.
Ndio. Ndio. Ndio, na mpaka sasa hivi wewe kama wewe Isha Mapozi, kwamba mimi jamani, Isha sanaa imenipa kitu fulani, japokuwa kazi zangu sio nyingi, lakini kuna vitu fulani navipata kupitia sanaa.
Yes.
Kwa upande wako wewe unavionaje?
Kwanza najivunia kuwa msanii, napenda kazi yangu.
Ndio. Ndio.
Pili, inanifanya najulikana zaidi na kuheshimika pia kwa jamii. Nikipita sehemu naambia msanii yule. Kwanza najisikia kuwa huru zaidi na kutamba kuwa msanii na vimba yani.
Unavimba yani.
Cha pili, kidogo inanipa uwezo wa kupeleka mtoto shule na kupata kipato na kunisukuma kimaisha, japokuwa sio sana, bado napambana.
Ndio. Ndio. Okay. Na pia vile vile ni sanaa, kuna vitu vingi sana huwa vinatokea, tunaona pia kwenye media kama kina sisi hapa pia huaga vitu vingine vyote tunafuatilia pia tunaona. Kwa upande wako wewe kama wewe, sanaa unaichukuliaje na sanaa imekupa changamoto gani mpaka labda kuna kipindi unahisi kwamba ngoja niachane na hivi vitu, ni changamoto gani ambayo umepitia kwenye sanaa?
Sanaa kwa kweli mimi kwa upande wangu mimi sijaona changamoto.
Ndio. Wewe kwako ni buruburu tu, mambo yananyooka.
Unaenda hivyo hivyo tukidumu nganganga. Changamoto napambana nazo hivyo, zipo nyingi tunaweza kuzielezea hapa, zinaweza kukatisha tamaa au mwingine anayesikiliza akakata tamaa, lakini sanaa ni nzuri, inaniweka mjini na shairi naenda, watoto wanaenda hivyo, tunazidi kusonga sisi kama wengine waliopita huko nyuma na majina makubwa hivyo yani.
Ndio. Ndio. Aisha ni msanii lakini Aisha pia ni mama, si ndio?
Yes. Yes, ni mama.
Na sanaa pia imekuletea faida gani kupitia watoto wako?
Kwanza, faida ya kwanza nilifanya mtoto wangu kwanza kaenda international. Alianzia shule za serikali, sio mbaya, lakini nilifanya mwanangu kaenda mbele zaidi kielimu.
Maskini. Ndio. Ndio.
Yeah, alikuwa anaenda kwa miguu, sasa anapitiwa na gari. Mmoja hapo kujivunia, unaona?
Kupitia hiyo hiyo sanaa.
Hivyo yani, sasa mwanangu sasa hivi anaenda na gari shule, na wengine pia wakirudi toka shule mahitaji wanapata, na baba naye anachangia hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sanaa ni nzuri.
Kwa hiyo mbali na sanaa unajishughulisha na kitu gani kingine?
Mbali na sanaa, ndi mjasiriamali mdogo mdogo na duka langu moja hivyo
Ndio. Maisha yanaenda yanasonga mbele.
katika sanaa hivyo nishapata kiduka changu cha kunifanya niitwe na mimi msanii, najivunia kuita msanii
Na kiduka na chenyewe pia kimepatikana kupitia maokoto ya sanaa.
ya sanaa, ya sanaa.
E bwana, sanaa ni nzuri sana na pia watu wanafurahi sana kupitia kuona hivyo vitu, kwa sababu kuna watu pia wanahitaji kufanya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Unajua, kwa sababu kuna mwingine anahitaji kuwa msanii lakini kuna kitu ambacho yeye kinamkatisha tamaa. Unawaambiaje wale watu kukatisha ndoto zao?
Kwanza kama mwanamke hutakiwi kukata tamaa kwa namna moja au nyingine. Kwanza mwanamke sasa tumepewa nafasi kuanzia ngazi ya juu huko. Kwa nini ukate tamaa mwanamke?
Wanatakiwa kuwa kiumbe jasiri.
Au sio mwanamke? Pambana. Kwa nini yule Johari alikuwa vile? Na mimi nataka kuwa kama Johari.
Ndio.
Siwezi kukata tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba siwezi kumkatisha mtu tamaa yoyote anayetaka kuwa msanii au yule ambaye ana mwanae wa kike, wa kiume, ana videkezo kwa kama msanii anapenda kuigiza, kushika kamera nini, amsupport.
Ndio. Ndio. Amwache na mwachie fursa.
Wenzetu wazungu wanaangalia mwanangu anataka nini, anaingia mle mle.
Ndio.
Sasa unakuta mwanao anashika labda anataka niwe hivi si na nini, wewe unamwambia kwa nini fundi chemical, si chemical nini, makemika si nini.
Kumpa mtoto kitu ambacho sio cha kwake.
Haitapendeza lakini hivyo nini na mtoto anavyotaka. Sanaa ni nzuri, inalipa.
Waambie watazamaji wako wanaokufuatilia kupitia Sadi TV Online, Aisha kama Aisha mwenyewe anakuambia Aisha Mapozi, hebu waambie
Aisha kama Aisha, niko hapa @yahoo.com. Kwa jina natambua kama Aisha, jina la kisanii. Ukinitafuta katika platform zote utanipata Facebook, Insta, huko. Wasisahau kwa sababu neno gumu hilo, hilo ndio linanishindaga hilo.
wasisahau kusubscribe. La kushindaga udugu wangu.
Sababu nini?
Aisha nena mambo mengi jamani, mapenzi yangu watazamaji.
Nisaidie, sababu nini? Wewe umesema sababu nini?
Subscribe.
Subscribe. Usisahau ili unipeleke mbele zaidi.
Kushare.
Hivyo utanipata na kazi zangu nyingi za kisanii.
Jamani, huyo ni Aisha Mapozi, hana baya, hajapoa hata kidogo.
Sina baya, sijapoa
Mimi mwenyewe mtangazaji wake na enjoy.
sana.
Lakini ni vitu fulani vya ambavyo vinapendeza kupitia kazi zetu kama hivi. Ameeleza yeye kwa upande wake sanaa hajamletea changamoto yoyote. Yeye alichokipata zaidi kwenye sanaa ni kumletea mafanikio na vizuri zaidi pia Chibaba anamsupport. Kwa hiyo wababa mliokuwepo majumbani, waruhusini wake zenu wafanye kazi.
Sapoti wake zenu.
Kama ushamuona mke wangu ana kipaji, mtoto wangu ana kipaji, basi mpe hiyo fursa afanye.
Mwache afanye kazi.
Kuna chochote kitapatikana kupitia sanaa. Hii ni sanaa ambayo inafanya mambo mengi sana yanatokea. Kwa hiyo usiache kumpa mtoto wako fursa, au awe mdogo wako, ndugu yako yoyote, umemwona na kipaji, msupport jamani. Aisha, huna baya, asante, tunashukuru sana, tumefurahi jamani.
Sina baya, asante. Karibu tena. Asante.
Hii ni Sadi TV Online, usisahau kusubscribe, dondoka na comment hapo chini, gonga alama ya kengele, share pia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Sadi TV Online.